Zikiongoza wana CCM wote kufanya shughuli hizi za kujenga chama chetu, kazi za chama ndani ya chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Hasa chama chenyewe, na nikisema chama chenyewe, sisi tuna ofisi kubwa tatu hapa nchini Tanzania. Tuna ofisi ya makao makuu kwa maana ya hapa Dodoma, tuna afisi kuu kule Zanzibar, na tuna ofisi ndogo ya makao makuu OND pale Lumumba jijini Dar es Salaam. Sasa katika ofisi hizi zote tumesema kwa mwaka huu tuwekeze kazi kubwa katika ofisi ya makao makuu pamoja na afisi kuu kule Zanzibar. Ofisi ndogo wanashirikiana pamoja na ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kule Zanzibar kazi kadhaa zimeendelea ikiwemo mpaka Maulid. Unajua mara nyingi mtu anapozaliwa tunakuwa tuna Maulid. Kwa hiyo kulikuwa na shughuli nzuri kabisa, sherehe mbalimbali, lakini pia kulikuwa kuna midahalo ya kuzungumza tulikotoka na safari yetu imekuwaje kwa maana hiyo. Lakini pia kutakuwa kuna maonesho mbalimbali ambayo afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi itatekeleza, na hii ni nyongeza tu ya kazi ambazo jumuiya za chama zimefanya. Sasa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma, siku ya tarehe 6 ambayo itakuwa siku moja baada ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumesema ile siku yenyewe itakuwa muendelezo wa shughuli katika siku kadhaa. Kwa siku ya tarehe 6 hapa Dodoma, katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi katika ukumbi wa White House, unaitwa White House hapa Dodoma, kutafanyika mambo makubwa mawili ambayo kwenye desturi yetu hatujafanya muda mrefu. Moja, tutakuwa na ufunguzi wa maonesho ya kihistoria yakionesha mchango wa Chama cha Mapinduzi tangu mwanzo hata sasa na mipango yetu ya mbele. Maonesho haya yatakuwa maonesho makubwa, hatujawahi kuyafanya kabla. Na unafahamu Chama cha Mapinduzi kina kitengo kikubwa cha nyaraka na kumbukumbu, lugha inatumika siku hizi makavazi. Lakini pia tuna maktaba kubwa yenye utajiri mkubwa wa vitabu toka African Association, Tanganyika African Association, Tanganyika African National Union, toka Afro Shirazi na mpaka CCM na mpaka leo, na mchango wetu kwenye kupigania uhuru wa kusini wa Afrika, mchango wetu kwenye utangamano wa kidunia tukiangalia ile mahusiano ya kusini kusini na mahusiano yetu na nchi marafiki mbalimbali. Library hiyo, maktaba hiyo iko pale. Sasa vitengo hivi viwili, maktaba na nyaraka na kumbukumbu, makavazi, hawa tumesema kwa mara ya kwanza wafungue milango yao, tuwaoneshe ambayo huwa hatuoneshi kwenye historia ya CCM. Umenielewa? Mfano wako watu hujua waliwahi kufukuzwa kwenye CCM miaka mingi tu, umenifahamu? Miaka ya 70 tulifukuza watu watovu wa nidhamu, miaka ya 80 tumetimua watu hawaendi kufuata utaratibu wa CCM, na tumekuwa tukifanya hivyo, tumekuwa wakali kwenye kusimamia nidhamu. Sasa kwa mara ya kwanza tunafungua milango kule tumeficha nyaraka za CCM toka miaka yote, ndio muweze kujua kwamba chama hiki kina utajiri mkubwa wa taarifa muhimu ambazo zimeshikilia pia mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na maonesho makubwa kabisa ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi, na nikieleza kwa uchache, tutaonesha safari yetu tulikotoka, maisha tuliyoyapita, mapambano tumeyapitia, fitna tumepigwa sisi na watu wabaya ulimwenguni, lakini ushindi ambao tumeupata, namna tulisuka mikakati ya kuwashinda maadui wa ujamaa, hata wakati wa vita vya Kagera, namna ambavyo tulihamasisha umma kufanya ushindi, na tumeeleza tangu nyuma hapo. Na kitu kimoja tutawaonesha kwenye maonesho yale ni kwamba, na hii nasema kwa sababu ni jambo la historia, hata wakati linaundwa jeshi la wananchi wa Tanzania, tutakuonesheni pale kwamba ilikuwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio waliotoa askari wa mwanzo wa kuunda jeshi la wananchi wa Tanzania. Sasa yote hayo tumeyafungua hivi muweze kujua ya kwamba Watanzania wametuheshimisha sana Na sisi tumekuwa chama kikubwa chenye heshima kubwa Afrika na ulimwenguni. Tunataka vijana wetu waone utajiri mkubwa wa kimaarifa wa tulikotoka, tuliko, ili waweze kujua tunakoelekea. Kwa kingine tutawaonesha pale ni vitendea kazi vya chama. Iko gari moja ambayo Mwalimu Nyerere alipostaafu uwaziri mkuu mwaka 61. Wengi huwa mnafahamu Mwalimu Nyerere alistaafu kwa mwaka mmoja uwaziri mkuu. Baada ya kuupata tu akastaafu, na baada ya kustaafu akaenda kujenga chama. Sasa iko gari moja Land Rover aliitumia, yani alikuwa anakaa yeye na dereva tu, umenielewa, pick up, anajenga chama. Sasa ile Land Rover itakuwepo pale, tunafanya mpango, bado inapigwa kiki moja inawaka, iko inatunzwa hapo kwenye Chama cha Mapinduzi, ambayo Mwalimu mwenyewe aliitumia wakati akijenga chama mwaka 61, 62. Tumeihifadhi pale. Iko gari nyingine ambayo hata shepu yake hauwezi kuona ulimwenguni, tuliitumia kwenye ujenzi wa chama hiki, iko pale. Liko lori liko linatumia kubeba wanachama kwenda kufanya shughuli mbalimbali huku na huku na huko, liko pale. Na haya malori yote huwezi pata sehemu yoyote isipokuwa kwenye eneo letu la maonesho ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kwenye maonesho yetu tutakuwa tunaonesha pia mihutasari ya vikao vilivyofikia maamuzi mbalimbali, walisema nini, walizungumza nini. Lakini tutawaonesha pia magazeti. Chama chetu kimekuwa kina ushirikiano mzuri sana, kwa tumeweka magazeti yanaonyesha kumbukumbu tangu mwanzo, na kesho kutwa tutawaonyesha ushahidi, maana kumekuwa kuna wapotoshaji fulani hivyo waliofilisika hoja, wanapungua siku hizi, lakini ni vizuri tukawakumbusha ambao